Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Naam, tunaendelea kuzungumza michezo lakini tukiwa na tabasamu kubwa kutoka kwao PMBet ambao wanatuhakikishia ya kwamba tofauti ni mkubwa zaidi ambao unapatikana huko. Nenda sasa ukacheze kupitia Super Royal Sport kwa wale wakali kubashiri, lakini Royal ni Plus kwa ajili ya michezo yote ya kasino. Huko ni kiasi kidogo sana, 500 una spin na kuweza kujiwekea uhakika wa kujishindia kitita cha pesa kila siku. Lakini kuna magari pia yanatoka huko, Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Njia ni fupi sana, ni www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, karibu tuzungumze na shabiki wa Young Africa. Ni mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa ligi ya soka ya kandanda Tanzania bara, Ken Gold dhidi ya Young Africa ambao wamekutanishwa hapa katika dimba la Sokoine. Mambo vipi?
Safi safi dada.
Uko poa?
Kabisa yani.
Naona bila kukuuliza ni mwananchi.
Heshima kabisa yani hiyo bila kuuliza kwanza.
Na kanzu ukavaa leo.
Tunafanyaje sasa?
Ili kanzu ilikuwa na maana gani leo?
Ili ishara kwamba ni utaki usitake utaachia tu pointi tatu muhimu.
Kumbe muhimu ilikuwa ni pointi tatu tu.
Pointi tatu.
Sio ushindi mkubwa.
Ushindi mkubwa unakuja kutokana na jinsi ulivyo unavyopuuzia timu, unavyodharau timu. Lakini ukiheshimu Yanga hainaga shida, kikubwa inacheza na pointi tatu. Ila ukipuuzia 5-6 kawaida.
Kumbe wale wanaofungwa 5-6 wanaipuuziaga Yanga.
Wanadharau, dharau, dharau. Unajua tena ukidharau mwiba urudia kuchoma. Tunachoma mpaka mara 5 mfululizo.
Mfano nani alikuja kwa dharau?
Simba, KMC wale, si unakumbuka kama Yaani wote walikula 5 wale, wote wale watu ni dharau dharau, mdomo mwingi.
Yaani wote walikula 5.
Tupiga goli za kutosha.
Mwiba ukawachoma.
Ni viboko tu, ni viboko tu. Wanaelewa.
Ken Gold leo alikuja kwa nidhamu kubwa sana kwenu eh?
Alikuwa anapiga tu kelele nje lakini alipokuja uwanjani mbona ilikuwa mwingine kabisa. Timu yenye heshima, ina nidhamu kabisa, inafaa kabisa. Kama ni mke ilikuwa ni wafaa kuweka ndani kabisa. Sahihi.
Ken Gold kama angekuwa mke Ungeoa.
Ni kuweka ndani. Kabisa, si muona bao moja kalizika, safi unafanyaje sasa?
Sawa. Tunaizungumzia Ken Gold ambayo ilikuwa na matamanio ya kupata ushindi nao katika dimba lao la nyumbani, lakini imekuwa tofauti na vile ambavyo Young Africa leo wanaondoka hapa kifua mbele. Pengine licha ya upambanaji wao, licha ya kuwazuia kwingi kutopata ule ushindi ambao walikuwa wametarajia, tuseme leo mmewaona wapinzani wa namna gani Ken Gold?
Ken Gold kwa kikweli kwa upande wa timu zingine watazisumbua kama Simba, Azam na timu ndogo ndogo hizo. Lakini kwa Yanga hata wenyewe naamini muone kwa hajui. Lakini kwa timu zingine wajitahidi, wajitume, wajitahidi. Ila kwa Yanga ingawa wameshindwa, kwa Yanga yani hata wenyewe pia najua ilikuwa najua watashindwa. Najua kabisa hilo. Ila kwa timu zingine hizi kama kwa Simba wajitahidi, ni mwepesi sana yule. Wakishindwa waangalia hata mfumo wa Yanga, mbona nitosha?
Wanasema ni michezo minne mfululizo kapoteza, ingekuwaje leo Yanga ungeshindwa?
Kikweli hiyo kwanza hata moyo wa kushindwa nilikuwa sina. Yaani naona bado nilikuwa moyo wa kushindwa nilikuwa sina. Nijua tu pointi tatu kama kani vile kama angedharau kama kawaida goli tatu kwenda juu. Lakini kwa sababu kaheshimu nijua atapigwa goli mbili moja. Sasa kama ameheshimu zaidi kapewa moja ile. Sasa
Chadrack Boka leo ameondoka kama man of the match. Kwako ni man of the match yeye ama una mwingine ambao unampendekeza?
Hapana, Boka boda boda ile inatosha kabisa. Yaani hawajampendelea, hawajamuonea, yani safi. Inatosha.
Boda boda.
Boda boda. Mbona Azamu anaelewa? Azamu anaelewa, anajua tukutuku ile. Funga mpaka anajifunga Azamu. Hapana, heshima kwake.
Siku hizi kaiva wenyewe mnamuita boda boda.
Boda boda. Yaani mpaka anasema Joyce, kwani ulichelewa kuondoka?
Malisa.
Malisa, alikuwa tumwagia maji tumechoka. Sasa tumwagia maji watu tuna maji. Cheki mwamba Boka huyu.
Sawa la. Pole, hongera sana na kutakia mapumziko mema.
Nashukuru, nashukuru.
Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.